Ni kuhusu maandalizi yetu ya mchezo wa ligi kuu siku ya Jumatano dhidi ya Mtibwa Sugar pale Manungu tarehe 23. Lakini na jambo la pili ni kuhusu yana na yale ambayo tumepanga kuambia washabiki wetu na Watanzania kwa ujumla. Yes, mechi yetu ipo Jumatano saa 10 alasiri Manungu Complex Stadium, Morogoro. Kwa upande wetu maandalizi yako vizuri, wachezaji wana ari, wanazihitaji points 3. Technical bench liko tayari kwa bato ya Manungu. Tuna heshima kubwa kwenda kucheza na klabu kubwa zaidi kando ya watani wa jadi Mtibwa Sugar, kwa maana ya records. Mtibwa Sugar ikumbuke kushawahi kuwa bingwa mfululizo wa ligi mara mbili, lakini ana uzoefu, washashiriki mashindano mengi makubwa. Timu yao tokea imepanda ligi kuu sasa, kama sikosei, ni msimu wa 25, robo karne mfululizo wako kwenye Premier League. Yaani ukiacha Yanga na Simba, hakuna club iliyocheza mfululizo bila kushuka daraja kwa miaka mingi zaidi ya Mtibwa Sugar. Sioni hiyo timu. Kwa hiyo ni timu kubwa, ni timu yenye uzoefu, na sisi kama Young Africans, kama club na kama timu tunatoa heshima kubwa kwao, na tunakwenda kucheza hii mechi kwa heshima kubwa, kwa sababu unakwenda kucheza na mkubwa mwenzio, tena wakiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo respect kubwa kwao. Tunajua na wao wanatuheshimu kama giants wa mpira nchi hii. Kwa hiyo kwa vyovyote vile itakuwa ni mechi yenye heshima kati ya klabu kubwa miongoni mwa clubs kubwa za Tanzania, na tunaamini utakuwa mchezo wa kiungwana, mchezo ambao mshindi halali atakayeonyesha uwezo wake ndiye atakayeshinda. Hatuendi kwenye hiyo mechi tukisema tunakwenda kuchukua points 3. Huwezi kwenda kucheza na mwanamume mwenzio au ukawa una fight na mwanamume mwenzio unasema lazima nitaenda kumpiga. Hapana. Sisi tunakwenda kuzisaka points 3. Lakini kwa sababu sisi tuna kikosi bora kwenye msimu huu na tumeprove hilo, insha Allah, kwa maarifa, uwezo na juhudi za wachezaji wetu tutapata matokeo chanya Jumatano. Young Africans malengo yake ni kushinda ubingwa wa msimu huu, na tunaamini tunao uwezo wa kushinda ubingwa wa msimu huu. Sasa ili uwe champion ni lazima ukashinde katika mechi kubwa kama hizi. Ndio sifa ya bingwa. Unakwenda kushinda mechi za away kubwa kama dhidi ya Mtibwa. Records kwenye uwanja wa Manungu ziko side yetu, kwa maana kwa rekodi katika mechi tulizochezea pale Manungu miaka ya nyuma, sisi tuna rekodi nzuri kuliko wapinzani wetu, lakini hatuendi kucheza kwenye hiyo mechi kwa ajili ya kuangalia rekodi za nyuma. Tunakwenda kwenye hiyo mechi kwa ajili ya kuzisaka points 3 za Jumatano. Giants mkubwa, timu kubwa, rekodi za nyuma Zinampa tu ukumbusho, lakini hazendi kutoa majawabu kwenye mchezo husika. Kwa hiyo tunaheshimu rekodi zetu za nyuma nzuri, lakini sisi target ni kushinda mechi ya Jumatano na hatimaye ubingwa. So far tuna wachezaji ambao bado wana majeraha kwa maana ya majeruhi. Ninja tutamkosa kikosini, bado anauguza majeraha yake. Bryson David, lakini pia Jesus Moloko hataweza kucheza mchezo. Lakini kuna wachezaji ambao wameshaanza kurecover na wameshaanza mazoezi. Kocha ataangalia Kibwana, tutakwenda naye kwenye kikosi. Sure Boy ambaye alikosa mchezo uliopita yuko vizuri mazoezini. Yasin Mustafa ameshaanza mazoezi. Kwa hiyo kocha anao wigo mpana wa kuteua wachezaji ambao watacheza. Pia Jumaa Shabana amemaliza adhabu yake, kwa hiyo atakuwepo kikosini Jumatano. Timu inasafiri mchana huu, imetrain leo asubuhi Avic Town, na mchana huu baada ya lunch wanaanza safari ya kwenda Morogoro. Tutakuwepo Morogoro pale leo na kesho Jumatano asubuhi tutasafiri kuelekea Manungu kuwakabili wapinzani wetu. Wanayanga wa Morogoro, Wanayanga wa Dar es Salaam, Wanayanga wa mikoa na wilaya za jirani, tusogee Manungu Jumatano. Tunakwenda katika mechi kubwa, lakini tukiamini tutapata matokeo inshallah. Kama nilivyosema, tunaiheshimu wapinzani wetu.